Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli amesema Tanzania ikiwa inaadhimisha miaka 55 ya uhuru imefanikiwa kuimarisha uchumi na amani na kuhakikisha mipaka yake inakuwa salama. Dennis Bilali anaripoti.
Akizungumza katika sherehe za miaka 55 ya uhuru wa Tanzania bara, Dr. Magufuli amesema nchi imekuwa na amani muda wote pamoja na kuiwezesha kupata sifa kimataifa. Dr. Magufuli ambaye ni amiri jeshi wa majeshi ya ulinzi na usalama amesema mazingira ya uchumi wa Tanzania yameimarika hasa katika sekta ya usafiri ambapo serikali tayari imenunua ndege kadhaa na inajiandaa kununua nyingine kwa lengo la kuinua sekta ya utalii nchini.
Kwanza tumelinda uhuru wa nchi yetu, tumelinda mipaka yetu, mipaka yetu yote iko salama. Tunafanya mambo yetu sisi wenyewe bila kuingiliwa. Wapo waliojaribu kutishia uhuru wetu lakini wameshindwa. Tupo imara, tumedumisha amani, umoja na mshikamano wa nchi yetu. Tangu tumepata uhuru, nchi yetu ina amani na wananchi wamebaki kuwa wamoja.
Amesisitiza msimamo wake wa kuifanya Tanzania kufikia uchumi wa kati wa viwanda kwa kuweka mazingira bora ya miundombinu ili watu wawekeze katika sekta hiyo.
Kulingana na dira yetu ya taifa ya maendeleo, tuliahidi kupambana na uzembe na ubadhirifu serikalini pamoja na kuboresha huduma za jamii, afya, elimu na maji na kadhalika. Ndugu zangu wa Tanzania, tumeanza katika bajeti ya mwaka huu ambayo tulionayo, ambayo thamani yake ni bilioni 29.5, tulitenga asilimia 40 ya fedha zote ziende kwenye miradi ya maendeleo.
Rais Magufuli ametilia mkazo umuhimu wa kuendeleza muungano wa Tanzania kwa maslahi ya pande zote mbili pamoja na kukuza umoja wa wananchi. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ametangaza kuwa sherehe hizo zitakuwa za mwisho kufanyika mjini Dar es Salaam na zijazo zitaanza kufanyika mji mkuu wa nchi, Dodoma. Nikiripoti mimi ni Dennis Bilal wa ZBC.